Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi ndugu zangu katika imani, kwanza nimtakie rehema mtume wangu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad. Ndugu zangu mliosalimika na mnaotaka kusalimika siku ya kiyama na adhabu ya Mungu, waumini mnaotegemea na mimi na nyinyi sote tunaotegemea msaada wa Mungu. Nimeuliza maswali mengi sana, nataka leo nianze na maswali alafu nikupeni vitu kwa ushahidi. Uislamu ukiwa ni dini, kazi ya Uislamu sio kusali tu. Uislamu na mambo mengi sana. Na laiti kama Waislamu wangekubali kufanya anavyotaka Mungu na Bwana Mtume, Waislamu tungekuwa mbali kimaendeleo, kielimu, kiuchumi, kiafya. Lakini kinachotuponza Waislamu ni unafiki. Wengi wetu si wa kweli, tunamdanganya Mungu. Na Mungu ametutaka sisi Waislamu ndio tuwe viongozi. Wallahi billahi. Sio Mungu katutaka sisi ndio tuwe viongozi kwa ushahidi wa Qur'ani. Surati Nuru ni sura 35, sura ya 34 aya ya 55, Surati Nuru, nenda kasome. Mungu anasema nitakufanyeni nyinyi Waislamu kuwa makhalifa, kuwa viongozi kama nilivyowafanya walioamini kabla yenu. Kwa Mwenyezi Mungu anasema atatufanya sisi kuwa viongozi kama alivyowafanya walioamini walio kabla yetu. Lakini kwanza mkimwamini Mwenyezi Mungu, kisha mkatenda vitendo vizuri. Sio sema umeamini vitendo vyako vibaya. Kwanza umwamini Mungu alafu utende vitendo vizuri. Mungu anasema nitakusimamishieni dini yenu, alafu atatubadilishia mabaya yetu atakuwa ndio mema. Tukimwamini Mungu, Mungu atafanya hivyo. Kwa matatizo yote unayoona duniani, dhiki kwa Waislamu, kuhujumiwa kwa Waislamu, ni Waislamu wameshindwa kumwamini Mungu. Tukimwamini Mungu anatoa ahadi, anasema atatusimamishia dini yetu. Na ndio kila siku anasema hii dini sio ya Mungu, ni yetu sisi. Mungu ametupa dhamana ya dini. Kilichobaki kuwa ni mali ya Mwenyezi Mungu ambayo hatuwezi kuibatilisha hata nukta moja. Wallahi billahi, ni Qur'ani tu. Lakini Uislamu kama utaachwa kusimamiwa, unaweza kubadilisha na ukavuruga tu. Wala usipinge, utapinga kwa kiburi tu. Kama huyu anasema ni Mwaipopo, huyu ni mwana, kwa sababu akili zetu sisi Waislamu wengi tupo kwenye mapenzi ya kupenda mtu, sio kuangalia kitu. Na hapa ndipo tunapofeli. Waislamu tunapenda kitu badala ya kuangalia kitu. Tunampenda mtu badala ya kuangalia kile kinachotetewa au kinachosemwa ndivyo. Yaani mtu yote mwenye akili lazima ujifunze kuangalia kinachosemwa ndicho. Usipende kupenda mtu, na ndipo tunafeli. Kama kuna jamaa yangu mmoja huko mjini huko, yeye ni mtu wa salafi. Akifanya hata jambo jema mtu wa maulidi, yeye ni kupinga tu. Na kuna watu wa maulidi, mtu wa salafi hataki kufanya jambo jema lina haki mbele ya Mungu, yeye ni kupinga tu. Sasa kumbe ndio maana Waislamu wengi wetu tunaangamia hata kwenye kutoa zaka au sadaka au kusaidia. Wallahi billahi tallahi, nilikuwa Bukoba. Nilikwenda Bukoba pale Biharamulo, ilikuwa Biharamulo. No. Ilikuwa ni Karagwe au Biharamulo, kati ya mji mmoja pale Bukoba. Muleba. Sadaka. Nilikwenda Muleba, msikiti wa Salafi. Tulikuwa tunafanya muhadhara jirani na msikiti pale wa Ahlusunna wal Jamaa. Wallahi billahi tallahi, na hapa mbele ya Mungu, Salafi walikataa tusitangaze muhadhara. Salafi walikataa kutusaidia chochote, hata umeme walikataa. Kwa sababu nini? Huyu ni mtu wa maulidi, huyu sio mwenzetu, huyu hatumuelewi, si mwenzetu huyu. Sasa haya ndiyo matatizo na shida tulionao Waislamu, kumpinga mtu bila kuangalia anachosimamia. Kwa hiyo Mungu anasema atatusimamishia dini yetu. Nitakusimamishieni dini yenu. Uislamu ni dini yetu. Ni Mungu ameumodify, ameutengeneza Mungu Uislamu akatupa sisi. Ni sawa na wewe una gari umeitengeneza wewe Mjapani.
Baada ya kutengeneza wewe ukanitengenezea na funguo ukanipa mimi Mwaipopo, hiyo gari bwana sio yako tena, Mjapani, yako kwa sababu uliitengeneza, lakini mimi ndio naimiliki. Nikiendesha vibaya nitaiharibu mimi. Nakupeni mfano huo. Kwa hiyo hata dini ya Uislamu ni ya Mungu, lakini Mungu katukabidhi sisi, akataka sasa tuilinde. Na yale maarifa ya akili zilizolala za kudanganya watu kwamba eti Mungu atalinda dini, wallahi billahi tallahi, Mungu halindi dini. Tunaotakiwa tulinde dini ni mimi na wewe. Na ndio maana wakati wa Mtume watu walisacrifice maisha yao, wakayatoa kwa ajili ya Mungu, wakafa ni mashuhada. Na wale waliotoa uhai wao kwa ajili ya kuitetea dini ya Mungu, Mungu aliyesema nitawaingiza peponi. Na ushahidi Qur'ani sura ya 9 sura Toba aya 111. Mungu anasema amenunua kwa Waislamu nafsi zao na mali zao watoe wakipigania dini ya Kiislamu, ili na yeye Mwenyezi Mungu akawalipe pepo. Sasa nakulipaje pepo wakati tunapigania dini ambayo sio ya kwako? Ina maana ni dini ya kwetu tuipiganie. Na sura nyingine tena, sura Maida aya ngapi pale, na Mungu anasema leo nimkamilisheni dini yenu, nimekutimizieni neema yangu mimi Mungu, nimekupendeleni Uislamu kuwa dini yenu. Jamani, mbona tafsiri nyepesi sana hii? 3:19 Mungu sasa ndio anaripoti, anasema hakika dini ya kweli mbele ya Mungu tena ya haki ni Uislamu, sio dini yangu mimi Mungu. Yani ya haki, na maana Mungu ametutaka twende katika hii dini. Aya nyingine katika Qur'ani Surat Al-Imran, Mungu anasema atakayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu, dini hiyo kwake haitakubalika na kesho akhera tutakuwa miongoni mwa hasara. Kwa hiyo tunafeli Waislamu kwa kujifanya tunaijua dini kuliko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunafeli. Na tunafeli kwa kuchagua nani aseme ninampenda mimi ndio atetee dini, nisiyempenda mimi hata akiisemea dini naona ni kama anacheza tu. Tunafeli ni hapo tu. Kumbe watu hawajui, kuna watu tumejitolea au wamejitolea kuipigania dini, muda wao wanaumaliza wote kwenye kupigania dini bila malipo yoyote, wala hakuna anayewalipa. Wanatenga muda kidogo sana wa kutafuta riziki yao, wallahi billahi, muda mdogo sana ndio wanahangaika kutafuta riziki, lakini maisha, muda wao wote mkubwa unaishia kwenye kutetea dini na kuisemea dini. Lakini bado Muislamu anabagua. Niliwahi kwenda msikiti mmoja kule Kenya, Mombasa, nikaambiwa hapa tunao mashehe wetu tu sisi, hatuhitaji mtu yote ahubiri. Nikamuuliza shehe wenu anajua kila kitu? Asema anajua mambo yote ya dini. Sasa si akili za kitoto hizo? Hivi kwa akili yako shehe anaweza kujua mambo yote ndani ya dini? Yeye kawa Mungu au dini ameteleta yeye? Mwenye ujuzi wa yote alikuwa ni mtume, na hata mtume yeye mwenyewe ilifika wakati anapata lai kutoka kwa maswahaba. Alhamdulillah, sole. Hata huyo mtume aliweza kuisimamia dini na kuijua dini kwa sababu Mungu ndio kamchagua afanye kazi ile, na alikuwa akipokea wahi kutoka kwa Mungu. Hakuna alilolisema mtume ila ni ufunuo kutoka kwa Mola wake. Lakini mtume hakujisifu kwamba ndio maana siku moja alimwambia Muadh bin Jabal, akamwambia nisomee Qur'an. Muadh akasema Qur'an inashuka kwako mtume, sasa some Qur'an. Kwa nini alimwambia msomee Qur'an? Kwa nini alimwambia msomee Qur'an swahaba wake? Ingelikuwa mimi na wewe utakubali? Wewe shekhe mkubwa una vilembo na kila kitu, unaweza kumwambia muumini tu kawaida nisome Qur'an, unaweza ukakubali mbele za watu? Wakati unataka usome wewe upate sifa, watu wakusifu, wakuone unajua, wakupe pesa wewe, wakusaidie kila kitu wewe. Kwa hiyo haya ni matatizo tulionayo, tusafisheni ubaya uliojaa kwenye nafsi zetu. Wallahi billahi taala na kule mtaona kama vile tunatukana au tunakashfu, lakini huu ndiyo ukweli kwamba hatuna utashi wa kufata dini inavyotaka. Tuna utashi wa kufata mtu ninayemtaka mimi ndio nimpe nafasi ya kumsikiliza. Kumbe yule unayemtaka Mungu kampa tu jina kubwa, lakini uelewa wake ni mdogo sana. Kumbe uwezo wake hata wa kuhubiri dini ni mdogo sana. Kumbe hata ujasiri wake wa kusema maneno ya Mungu kwa wasiokuwa Waislamu ni mdogo sana. Ila Mungu kampa jina tu. Kampa jina tu kubwa la kufahamika. Labda yeye alianza kuhubiri au Mungu mpa mtakaye na umnyima mtakaye. Lakini wako kumbe watu wana uwezo mkubwa wa kuisemea dini na kutoa mawazo ya dini ikafaidika dunia na kesho akhera. Lakini wewe kwa chuki zako huwataki. Huwataki tu. Hata wa maimamu ndani ya misikiti, ndugu zangu. Wallahi kuna maimamu wapo wanasoma Qur'an utafikiri ndio ilitemishwa kwake.
Mpaka unaona raha akikusalisheni salati magharibi, isha, alfajiri akisoma Qur'ani. Lakini kwa roho mbaya ya mtu ataki kumweka yule mtu asalishe Qur'ani mwezi wa Ramadhani, anaona akisikika na watu wanasoma Qur'ani vizuri, huyu anawezekana akathaminiwa, akapata ufadhili, akasomeshwa, au watu wakampa zaka au sadaka. Kaa pembeni, anakaa yeye sasa anasalisha Qur'ani kama analia. Kuna msikiti mmoja hapa hapa nikauliza, jamani, kwa nini msilete watoto wadogo hapo wanajua Qur'ani hapa? Imamu anasalisha sauti mbaya, ni kweli anaisoma kwa hukumu yake, lakini sauti mbaya kama ng'ombe inakoroma vile. Sasa unajipa shughuli yote ya nini wewe umeshakuwa mtu mzima? Sauti Mungu anachukua. Waachie vijana wa thanawi mutawassit watusalishe tarawih ili tusali tujisikie tunasali mpaka nafsi inapenda kurudia tena ibada. Kwa hiyo kinachotumiza roho mbaya. Tusije tukadanganya kwamba ukishakuwa unajua kusoma ukajua dini basi utajua mambo yote. Uongo. Tusidanganye watu, uongo, uongo uliokuwa uongo wa wazi. Hata we mwanachuoni wa vipi, wallahi hawezi akajua yote. Kuna baadhi ya mambo yatamshinda. Wanaheshimiana, wanapendana sana. Ikifika sehemu anaambia nenda kwa mwenzangu, mimi hapana. Sasa nije nukta ya pili. Ndugu zangu, jana niliulizwa ndoa, na hapa sasa hivi juzi BAKWATA amesema inapita baadhi ya misikiti ili kupata lai. Watu kuachana kumezidi kila leo. Ukienda Zanzibar ofisi ya kadhi, wallahi utashangaa kuna mafaili haya kila siku watu kuachwa. Zanzibar unakuta binti mdogo ana miaka 25 kaachwa mjane. Dar es Salaam hapa binti mdogo kaachwa mjane. Ndoa hazikai, hazidumu. Kwa nini? Naomba nijibu kidogo hii nukta ndugu zangu, haivumiliki. Jambo la kwanza ni kujifanya tunajua kuliko Mtume. Waislamu mambo yetu tungekuwa tunamwangalia Mtume tusingekuwa tunaacha, wala mama zetu msingekuwa mnaachwa. Jambo la kwanza, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema waoweni wanawake kwa mambo manne tu. Kwanza dini. Jambo la kwanza ni dini. Mwanamke unataka kuoa awe na dini. Sio naoa tu mwanamke umekutana nalo barabarani huko limevaa baibui kumbe kahaba, wewe unaenda kuoa. Jambo la pili, waoweni wanawake kwa sura. Uangalie mwanamke mzuri, utakayemwangalia unapata utulivu. Sasa wengine wanasema wabaya, nani atakaye wabaya? Watu kwa wabaya wenzi wao. Wabaya watu na wabaya wenzi wao. Na mwanamke anayemwona mimi mbaya kwako ndio mzuri, unaona mzuri wewe kwangu mimi mbaya. Labda hobi yangu mimi napenda wanawake weupe, wembamba. Hobi yangu napenda mwanamke mnene, mweusi. Wewe unapenda mwembamba, mweupe. Kwa kila mmoja na hobi yake. Sasa Mtume anasema oweni wanawake wazuri ili mpate utulivu. Jambo la tatu, Mtume anasema mwanamke hata akiwa na fedha, muoe mwanamke kwa utajiri wake, kama vile Rasuli alivyomuoa mke wake kwanza Bi Khadija. Jambo lingine la nne, Mtume anasema waoweni wanawake kwa generation yao, tabia ya familia yao. Unaangalia familia yake ina dini, ambapo mkitofautiana mkeo mtakwenda kwa wazazi wenu wakupatanisheni. Na ndio maana Uislamu ukatoa nafasi ya kuoana koo, ndugu kwa ndugu, mtoto wa baba mdogo na baba mkubwa, mtoto wa shangazi na mjomba. Lengo ile familia ibaki mle mle, family ibaki mle mle, ndani kwa ndani. Leo hii watu tunavunja hizo tabia za Mtume alizotuelekeza. Mimi Mwaipopo natoka nilikotoka kule kwetu labda Mbeya, au wewe unatoka Dar es Salaam, unaacha wanawake wote wa pwani mnaofanana tabia, mienendo, akhlaki mpaka kidini. Unakuja Mbeya unatafuta mwanamke ambaye sio Muislamu, mnazini wewe, baadaye unamsilimisha eti umuoe. Huyu utamuoa vipi? Wewe unadanganya watu. Mwanamke haolewi kwa kusilimishwa. Anayeolewa mwanamke ni yule aliyesilimu kwa ajili ya Mungu, au mwanaume anayeoa ni yule aliyesilimu kwa ajili ya Mungu, ndiye utaweza kuoa au kuolewa naye. Sasa tatizo la kwanza linaanzia hapo. Tatizo baya zaidi, watu tunaoa kwa kuangalia sura, kwa kupitia Facebook. Mwanamke umemwona kwenye mtandao, unampigia simu, nimekupenda, sawa. Mwanamke mmekutana naye anafanya kazi, unaanza kutongoza. Wallahi billahi tallahi, mwanamke haolewi kwa sifa hizo. Mwanamke utafuti, unatafutiwa na wazee wa mji. Tena binti anakutafutia wazee wa mji, wanakuambia bwana, kuna binti pale, yule binti namuona mtu wa dini sana mashallah, na katoka familia njema, ukioa pale mwanangu utatulia. Bahati mbaya watoto wa sasa wote wajuaji.
Niliwahi kutoka jitimai moja nikashangaa sana, nikamuuliza Sheikh, sasa huu ndio Uislamu gani? Wewe unafikiri wataoa kwa namna hii hizo ndoa zitadumu? Nini kwenye jitimai mtu anatangaza, jamaa kuna kina mama huko wapo wanataka kuolewa. Mwanamke humjui, labda ni jizi tu, mwanamke levi limejifichia kwenye baibui, unakuja kuoa unakaribisha matatizo nyumbani. Acha hiyo. Wewe mwanaume au mwanamke unakubali kuolewa na huyu mwanaume labda ulijui, limevaa kilemba tu limenogewa kutoka siku tatu kuja kusikiza mahubiri, kumbe jambazi, liuzaji la madawa kulevya, zinifu, jizi, levi, linakuja linakuoa. Ndio zile ndoa za kuwa mnafungishana, wazazi walivyokuwa wamefilisika maneno ya kusema, na baadhi ya Waislamu wasiojua nini cha kusema, anamwambia mwanae, anamwozesha, mwanangu nakuozesha, nenda ukavumilie matatizo yote, vumilia. Ah, come on. Mwanangu avumilie matatizo? Yaani mwanangu najua kwa wazi anaolewa na mlevi na mzinifu, namwambia akavumilie mlevi. Anakuja kalewa chang'aa, kalewa pombe zake, bange zake, suruali kavalia kwenye makalio, afu mwanangu anamwambia avumilie. Siwezi kumwambia avumilie ushenzi kama huo. Jitu alisali shenzi, namwambia mwanangu alivumilie. Wallahi billahi siwezi kukupa mwanangu. Na wala mimi mwanangu kama naoa ndoa na mnona, naambia hapana, hii sio ndoa baba. Ndoa nui. Yaani nikwambie umvumilie mtu mshenzi. Kinachotakiwa kuvumiliwa ni hiki. Waislamu lazima tujue kupambanua. Tusichanganye matatizo. Kuvumilia, umvumilie mwanamke au mwanaume amvumilie mwanamke, au mvumiliane kwa masuala kama ya maradhi. Mwenzako anaumwa, mvumilie. Mwanaume alikuwa na maisha, baadaye akaja akafilisika, mvumilie. Mwenzako akapata mitihani ya kimaisha, mvumilie ya maradhi. Hiyo ndio mitihani ya kuvumiliana inayokuja kwa kadari ya Mungu. Sio mtu levi unaniambia nilivumilie. Mfano kidogo, mimi nilishangaa kuna kipindi wewe kumsilimisha mama mmoja alikuwa ni injinia wa mafuta. Wallahi nilishangaa sana, nimepata simu zaidi ya 200 kutoka Arabuni, kutoka Ulaya, kutoka Amerika, Tanzania, Zanzibar. Ndio usiseme mwanamke mmoja. Haki ya Mungu mpaka nilishangaa. Mpaka yeye aliniambia, shehe, hivi kumbe ndio mfumo huu mnao hivi? Nikamwambia hapana, hao watu si wacha Mungu. Nilimwambia ukweli. Mtanisamea Waislamu kulisema hili. Nazungumza kama mawaidha. Huyu mama alivyosilimu tu, watu walivyomuona, ndio maana mimi sasa nasilimisha wanawake bila kuonesha kwenye TV. Wallahi billahi. Jamani, nilipigiwa simu kila mmoja anataka amue. Pakistan nikawauliza wale Waislamu, nyinyi Waislamu, yani mpaka nilishangaa. Nikamwambia kama kweli nyinyi wacha Mungu mna huruma na watu wanaosilimu, mbona tunasilimisha vijana wanasilimu kwa lillahi, hamwasaidii? Mpaka wengine tulikorofishana kabisa. Kuna mama mmoja mpaka tulikorofishana naye. Baada ya kuona yule mama na maisha, yule mama ni msomi, yule ana kila kitu, mpaka tulikorofishana. Nikamwambia acheni mambo yenu ya kishenzi. Yule ni mtu kenda shule anakushangaeni sana kwa mfumo wenu. Wallahi bilahi. Na alikuwa na maisha yake, maisha kweli. Na alisilimu hasa kwa ajili ya Mungu. Mpaka nikauliza Waislamu wengine, hivi jamani nyinyi hakuna Waislamu waliozaliwa katika dini huko wacha Mungu muwaoe? Ah, wapo. Kama waoeni basi. Hivi naingia akilini wewe mwanamke amesilimu leo unataka umuoe? Oh, tutamsomesha dini. Nikamwambia utamsomeshaje dini? Nikuulize, utamsomesha dini wapi? Wakati anakuja kwako kwa ajili ya mapenzi, una muda wa kumsomesha dini wewe? Wewe unashinda kazini na yeye ana kazi yake. Mnakutana jioni, hiyo dini atasoma vipi? Kwa nini msimwache huyu mama kasoma dini huku huku? Kwa nini msioe wanawake waliokwisha kusoma dini wako wacha Mungu wanaijua hiyo dini? Hivi inaingia akilini mwanamke akufundishwa dini na wazazi wake, wewe mwanaume uje umfundishe dini? Inaingia akilini? Ni wachache wenye kuweza hilo. Sisemi kama hakuna kabisa, ni wachache. Sasa haya ndio yanapelekea mpaka ndoa nyingi zivunjike. Tunakurupuka kwenye kuoa. Tunakurupuka sana. Tufanyeni utulivu katika kuoa. Ukikosea, kosea mambo yote wallahi. Usikosee kuoa au kuolewa. Ni vitu muhimu sana hivi katika dini. Sasa watu wengi tumekuwa tunaolea jaziba, na ndio maana kuacha kuko ni kitu cha rahisi tu. Kitu rahisi tu, kwa sababu hatuoi wanawake kwa kufuata taratibu za Qur'an na Sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwingine kijana kanipigia simu juzi, yuko hapa Dar es Salaam na pahifadhi alipo. Ananiambia, Sheikh, mimi kuna mwanamke nilimposa. Yeye alikuwa Mkristo, nikamsilimisha. Wallahi wa baada ya kumsilimisha Alikuwa anasoma, nikamsomesha, alikuwa amemaliza, anahitaji kusoma chuo, degree ya walimu. Kijana anasema wakati ule alikuwa na maisha, kamsomesha mpaka kapata degree yake. Kapata bahati nzuri, kapata shule nzuri, anafundisha. Imekwenda mwanaume akafilisika. Mwanaume darasa la 7, mwanamke ana degree. Mwanaume akawa dereva wa bodaboda. Ikalazimika baba mkwe awape nyumba ya kukaa, wanakaa ukweni. Yule mwanamke wallahi akabadilika. Akamwambia mimi narudi kwenye dini yangu, mbona nimekusomesha? Akamwambia ulinisomesha mwenyewe, kwa nini kulazimisha? Mwanamke karudi kwenye Ukristo, mwanaume anatolewa vyombo na vibegi vyake vya nguo, anaambiwa ondoka, sikutaki, mimi nitakaa na wasomi wenzangu. Na hili nalo watu tuliangalie. Kwa nini usisomeshe ndugu zako, unasomesha mwanamke? Ndugu huna wewe, huo ni ushamba. Wewe ndugu huna. Mwanamke anasomeshwa na wazazi wake wawili. Mwanamke asomeshwi kwa mwanaume ili aje awe mkewe. Tusidanganye watu. Kuna vitu mwanaume unapaswa vifanye. Somesha ndugu zako. Mtoto wa kike anasomeshwa na wazazi wake, na wewe someshwa na wazazi wako. Kama una hela somesha ndugu zako. Ila kama ni mkeo umemuoa akiwa na elimu yake anataka kuongeza elimu, sasa pale unaweza ukamsomesha. Alafu ni vitu vya ajabu. Hakuna kitu kibaya Waislamu kama kuoa mwanamke aliyekuzidi elimu. Wallahi billahi. Mwanamke akikuzidi elimu au pesa, labda awe mcha Mungu sana, lakini vinginevyo hawezi kukaa na wewe. Ataishije na wewe? Anaona kama unampotezea muda au unamtilia usiku. Kwa haya nimeona ni ajibu kwa sura hiyo kwamba tumekuwa tunaangalia sura sana, mtu anaangalia hii jinsia nyingine, mambo ambayo sio ya dini. Ndio sababu ndoa zetu zinakuwa hazidumu. Tutafute wanawake wema, wapo wanawake wema wacha Mungu maskini kwenye madrasa hizi za Kiislamu. Wako wanawake wavumilivu, wanajua maisha, wanajua lugha nzuri kwa mumewe, wanajua kustruggle na maisha. Hata ukifilisika, ukiugua, anakuambia sitoki, huyu ni mume wangu. Wallahi mtakufa wote pamoja na Mungu. Kwenda kuoa mwanamke ukiugua kidogo anaondoka. Na hata sisi wanaume, wako wanaume washenzi kote kote kumeoza. Sisemi kwamba kina mama tu. Kwa ndugu zangu, nimependa nilifikishe hili. Sasa la mwisho, Uislamu ukiwa kama ni dini, baada ya kushindwa Waislamu kuhudumia Uislamu, sasa Uislamu utatangazwa na wachungaji wenyewe. Wakristo wenyewe wanautangaza Uislamu. Naomba hili uliangalie kwa umakini kabisa. Sisi kama Waislamu tunapozikwa kwenye jeneza, tunawekwa kwenye jeneza, tunazikwa kwenye udongo. Ile ndivyo alivyozikwa mitume wote, na ndio suna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata huyo Yesu, Biblia, japo kwa sisi Waislamu Qur'ani imethibitisha hawakumua wala kumsulubu. Biblia inasema walimuua Yesu, lakini wanasema walimweka kwenye sanda ya kitani. Yesu hakuvekwa suti, lakini Wakristo wanaveka watu wao suti, wanawazika kwenye masanduku. Mmepata wapi Wakristo? Tukihoji hivi inakuwa nongwa. Mmepata wapi kuzika watu kwenye masanduku? Ni uongo. Sasa msikilizeni mchungaji wenu Anthony Lusekelo anakuelezeni wazi, na Waislamu wote msikilizeni mchungaji kuhusu msalaba. Kuzika kwenye masanduku sio Ukristo, ni mila ya wazungu. Hivi nyewe mnafikiri sisi tumetoka kwenye Ukristo tumekosea? Ni mila ya wazungu. Mzee wa upako anafafanua vizuri hapa, japo hamumtaki. Aya, na kuhusu msalaba, mzee wa upako anakiri msalaba sio alama ya Ukristo. Unajua hivi vitu tutasema Waislamu tumeomba nguvu mtupeleke vijijini, tunakwenda kuhubiri, lakini hata ile sadaka imekuwa ni shida. Sasa wanahubiri wa Kristo dini, wallahi Mungu atatuuliza. Haya ilipaswa tuyaseme sisi. Mungu anasema katika Qur'ani sura ya 4, hawakumuua wala kumsulubu. Na hata Biblia imebabaisha, kauawa saa 6 na saa 9. Sasa mzee wa upako anathibitisha. Tumeomba sisi Waislamu, tupeni nguvu tukayatangaze haya maneno sisi, ili watu waje katika Uislamu. Na mimi nikushauri mzee wa upako, wallahi mimi ningekushauri kama maisha sasa unayo, sasa tafuta ufalme wa Mungu, njoo katika Uislamu. Waislamu watakupokea, watakufundisha Qur'ani na sunna za Mtume, na utakuwa mhubiri mzuri katika Uislamu. Njoo katika Uislamu. Hebu tuwekee mzee wa upako amuone.
Kwanza katika Biblia hakuna kitu jeneza. Jeneza sio sura ya Ukristo. Jeneza haliwakilishi Ukristo. Jeneza ni utamaduni wa wazungu, ndio walianza kuzika kupitia majeneza. Na sisi tukauchukua. Hata wenzetu Wayahudi walikuwa wazika, wanamzika hivyo na sanda kwenye kaburi. Simesikia Yesu alizikwa na sanda tu. Kuzika jeneza sio Ukristo. Ni mila za kizungu, sio Ukristo, sio Biblia. Ni mila za wazungu.
Mungu alikuja nazo.
Walikuja nazo kwa sababu walibeba na dini, basi wakaunganisha. Sasa sisi wa Afrika mzungu tunashindwa tofauti kati ya mzungu na Mungu. Ndio wanasema malaika ni mzungu. Hawa malaika unaona kwenye picha za makanisani wao ni katuni, sio ni katuni zile picha. Biblia. Mwanazuoni wa Biblia yoyote, sio mwanasasafu. Mwanazuoni wa Biblia aliyekuwa na chuo cha Biblia. Kiwe Makumila, kiwe chuo kikubwa cha dunia Biblia. Zieneza sio Kristo. Mimi hata mwili mkinzika kwa mkeka sawa tu. Mkinzika tu hivyo mwili sawa sawa tu. Zamani ndio hata Yesu alizikwa kwa sanda. Moja. La pili, si msalaba.
Alibeba na msalaba pale.
Sasa msalaba sio alama ya Ukristo. Msalaba sio Ukristo. Na ule makaburini wanawekewa na walevi misalaba, na makahaba wanawekewa misalaba, na vibaka wanawekewa misalaba. Iko hivyo vya maiti. Misalaba wanavaa walevi, makahaba wanavaa misalaba. Mtu anakuwa kuliko tulinga, unapiga common msalaba dubu, unafuta ile common na msalaba. Ule msalaba ni upi? Wakristo waache unafiki. Wakristo waache unafiki. Kasi upi? Tunaona sisi watu wana act bongo movie, wanaingia na majeneza kanisani na maiti na kuwemo na misalaba na kuwemo. Wale wanaitwa Jehovah Witness. Wenyewe wana msalaba huu. Wenyewe wana msalaba ule wanaamini msalaba ulikuwa ni mti au kwa ule alama nne. Yaani msalaba ulisulubiwa wetu au Yesu au kwa ule wa alama nne. Iko dhehebu inaitwa Jehovah Witness. Wanasema msalaba wa Yesu ulikuwa ni ule mti, yani mlingoti tumesema tu hivi. Sasa hii tafsiri yako tu.
Tayari eh? Haya. Nafikiri sasa mmemsikia mzee wa upako. Huyo ni mchungaji na ana kanisa lake. Anathibitisha kwamba kuzika kwenye sanduku sio Ukristo. Msalaba sio alama ya Ukristo. Sasa Wakristo napo mtasemaje? Na huyo ndo anayekula sadaka za Wakristo wote na katajirika kwa ajili ya kanisa. Na ni bilionea huyo. Ameamua wewe anasema ukweli. Bwana Anthony Lusekelo, mzee wa upako, wewe ni kaka yangu, ni ndugu yangu kabisa wa damu. Na wewe unakubali hilo. Ni ndugu yangu, bibi yangu mzaa mama na bibi yako wewe mzaa baba. Baba mmoja mama mmoja. Kwa hiyo wewe ni ndugu yangu damu kabisa. Njoo tuhubiri Uislamu. Acha kubabaisha huko uliko siko. Umeshapata mzee wa upako, njoo katika ukweli. Haki unaijua wewe. Njoo kaka yangu, mimi nitakupokea. Na Waislamu wote duniani watakupokea wallahi. Na utaona wema wa Waislamu kwako. Kama maisha unayo wewe, unakula vizuri, una jumba la kifalme na pajua mpaka kwako. Una magari ya kifalme. Watoto wako wanasoma shule za kiofisa, huna njaa tena, umeisha chuma. Njoo utangaze dini, unusuru roho za watu kupitia mila ya baba yetu Ibrahimu. Uko uliko siko brother, na wewe unajua. Nakupenda, wewe ni kaka yangu kabisa, ni damu. Sio wewe ni Mnyakyusa mwenzangu, na mimi na wewe ni ndugu wa damu. Na wewe unajua, na Watanzania wote unataka walijue hilo. Njoo tuungane tuhubiri dini. Mungu atakubariki sana. Sasa angalieni Waislamu, tumeacha kuhubiri dini mpaka wachungaji wanaamua kuyasema haya. Haya itakuwa tuyaseme sisi Waislamu. Ndugu zangu Waislamu, kwa kumaliza ni kwamba tuna mkutano wetu ambao tunaandaa mikoa mitano. Yeyote atakayeguswa basi anaweza akachangia sadaka yake. Bajeti yetu tulisema ni milioni karibuni 25. Ni bajeti kubwa sana. Ni bajeti kubwa sana. Kwa hiyo tunahitaji kwenda kwa, japo kwa wengine tunaposema hivyo wanawapigia watu wengine, oh, Mwaipopo ni kweli anahubiri dini. Yaani ni sijui ni akili namna gani. Jamani mimi nashangaa. Eti anamuuliza mtu mwingine, oh kweli anaenda kuhubiri dini? Shehe, niulize mimi, kama unaona ni uongo wewe tulia tu. Mimi nimeanza kuhubiri labda miaka hiyo ya nyuma, kwani ulitoa wewe? Wako wema wanaguswa wanatoa. Na tayari wameshaanza kuchangia. Na Mungu atakulipeni mnaochangia inshallah. Atakupenda daftari kwa mkono wa kulia. Na wale ambao hamtaki basi wewe baki, utakapona panafana wewe kachangie. Lakini acha kuwateza nguvu waumini waja wema. Lakini wako Waislamu ambao wanaguswa, na inshallah Mungu atawaleta waja wema. Wallahi billahi Mungu atawaleta. Wala sina wasiwasi. Kazi ya Mungu itafanywa na fedha itafika. Na wako waumini wa kweli wataweza kuchangia. Namba zetu ziko hapo inshallah. Kila atakayeguswa anaweza akaguswa akafanya zoezi hilo. Nikushukuruni sana. Mungu awabariki.
Mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa kipindi. Usiache kusubscribe, kucomment. Hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.